Ulikuwa uone?
Ndio nilikuwa natumia na miwani tangu nilikuwa nasoma.
Ni Sasa hivi?
Niliacha kabisa.
Sasa hivi unaona?
Naona kuona.
Unaniona?
Andika, inuka uangaze, arise and shine.
Piga Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Tembea, ulikuwa huwezi kutembea, umepona. Sasa usilie tena. Nani amekuponya?
Ameniponya Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Nyosha mikono juu.
Apostle, nilikuwa nasema ni Freemason tangu nipo kule.
Ulikuwa unasema mimi ni Freemason?
Freemason walikuwa wanasema wengi, mimi nimetokea Mbeya jana.
Umetoka Mbeya. Sasa umekujaje wakati ulikuwa unasema Freemason?
Nimeamini nilipokuwa mtoto wangu wa tatu alitoka kwa spidi ya nguvu ya Mungu.
Umeamini sasa?
Kupitia maji.
Pigia Yesu makofi. Yesu ni Bwana wa rehema. Kuna watu wengi wanaongeaga bila kujua, lakini Yesu anarehemu watu wake. Nini imetokea pale?
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba kwa miezi 6 alikuwa anatumia hii fimbo kutembelea.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ametoka kule nyuma kwenye hema kubwa akiweza kutembea mwenyewe.
Anatembea mwenyewe.
Ndio mtume.
Njoo baba hapa. Njoo baba Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa na mwanao ametokea Chalinze.
Wametoka Chalinze.
Ndio mtume, kwa mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea bila hiyo Ndio mtume.
Mwaka mzima atembei.
Baada ya maombi amenyanyua fimbo juu.
Nini imetokea? Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo baba, pandisha hapa juu.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa miaka 25 alikuwa na uvimbe kwenye koo lake.
Miaka 25
Na alikuwa akishika na usikia.
Ndio.
Baada ya maombi anashika sehemu yenye uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi, njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 4 naye alikuwa hawezi kutembea hivi bila kushikiliwa.
Miaka 4 yuko wapi?
Huku mtume.
Upande gani?
Wa kulia.
Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi ndugu zake wanashangaa kwamba mama anatembea bila hata kushikiliwa.
Alikuwa hatembei?
Alikuwa hatembei bila kushikiliwa.
Ndugu zake wako wapi?
Yuko hapa.
Mlikuwa mnamshika vipi?
Nilikuwa tunamshikilia hivi.
Mshike basi. Mshike. Mwingine alikuwa anashika wapi? Wewe ulikuwa unashika huko upande mwingine?
Tulikuwa tumelala gesi, tumetoka Morogoro.
Mmetoka Morogoro?
Tulikuwa tunamshikilia, yani kupata.
Umekuja naye peke yako au yupo mwingine?
Tulikuwa tunashika tu wawili.
Upande huu na upande huu.
Upande huu na upande
Sasa mwache atembee. Tembea. Tembea mama. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kuna muujiza mwingine hapa.
Muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa miaka 10 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miaka 10 alikuwa anatumia gongo.
Ndio mtume.
Nini imetokea?
Baada ya maombi ametoka kule nyuma anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa mama.
Mtume, muujiza mwingine huku.
Nini imetokea?
Huyu mtoto ana miaka 3 lakini hajawahi kutembea kabisa.
Miaka 3.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Leo kwa mara ya kwanza baada ya maombi mtoto ametembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu ndani ya wiki 2 alikuwa hawezi kutembea, mguu wake ulikuwa umevimba kabisa.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi tu mguu umenywea na umeacha kutoa maji, ulikuwa unatoa maji.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi? Mguu ulikuwa unatoa maji. Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea.
Tuonyeshe. Hivyo ndio umekuja hivyo. Nini kimetokea sasa?
Nimepona.
Tembea sasa. Anakimbia, pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba huyu ndani ya miaka 10 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia magongo mawili.
Magongo mawili.
Ndio mtume. Mara baada ya maombi sasa hivi anatembea bila hiyo gongo.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa miezi 2 alikuwa hawezi kutembea, pia alikuwa haoni. Ila Alikuwa haoni, anahisi kuna mtu karibu yake lakini hamuoni.
Alikuwa haoni. Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi ametoka katika hema la uponyaji mpaka hapa ametembea mwenyewe anaona pia.
na Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa muda wa miezi 2 alikuwa hawezi kupumua kabisa.
Miezi 2?
Na anasema anakuja na ndugu yake.
Alikuwa hapumui manake kama mtu alikuwa
Alikuwa hawezi kutoa pumzi vizuri.
Aha, okay.
ndio Apostle.
Haya, tuambie.
Ameleta na mdogo wake. Baada ya maombi anaweza kupumua vizuri na ametembea mpaka hapa.
Mdogo wake yuko wapi? Dada, ulikuwa upumui vizuri?
Sharifa.
Kwa muda gani?
Sharifa njoo.
Umeteseka muda gani?
Sharifa njoo.
Muulize umeteseka muda gani?
Miezi 2.
Sasa hivi?
Sasa hivi napumua vizuri.
Piga Yesu makofi. Pokea muujiza kila mmoja.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Baba Yoyo hapa kwa miezi 5 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia magongo.
Mama Yoyo.
Baba Yoyo hapa.
Baba Yoyo yuko wapi?
Huyu hapa.
Bila kutumia magongo.
Bila kutumia magongo.
Nini kimetokea?
Alipata ajali. Leo mara baada ya maombi sasa ameweza kupiga hatua, anaweza kutembea.
Piga Yesu makofi. Mwingine pale.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama ndani ya miaka 2 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Aha.
Na hata leo alikuja na uvimbe alikuwa anaugusa.
Aha.
Mara baada ya maombi sasa hivi anasema ule uvimbe amegusa haupo.
Mama, tafuta uvimbe. Tafuta uvimbe.
Haupo.
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapa, hapo ulikuwa unatoka damu.
Ulikuwa unatoa na damu.
Nilikuwa natoka damu sehemu za siri.
Sasa zinatoka tena.
Mpaka fanya operation.
Damu zinatoka tena.
Sasa hivi hazitoki.
Pigia Yesu makofi. Na uvimbe Pigia Yesu makofi.
haupo.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama hapa anasema kwa miezi 9 naye alikuwa na uvimbe katika tumbo.
Miezi 9.
Miezi 9 na alikuwa anaugusa. Sasa hivi baada ya maombi anagusa, hamna tena uvimbe.
Mama, tafuta vizuri uvimbe.
Hamna.
Umekutesa miezi 9.
Na nilikuwa na tumbo kubwa kama mjamzito jana, ndio lenyewe liliisha tumbo.
Ulipokuja jana limeisha. Na uvimbe sasa umeisha.
Sasa hamna tena, sisikii.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba ndani ya miaka 20 alikuwa anasumbuliwa na mguu ulikuwa umevimba na alikuwa Miaka 20.
miaka 20. Alikuwa anatembeaje?
Na ulikuwa unatembeaje mzee?
Hivyo.
Nilikuwa natembea hivi.
Hivyo miaka 20. Nini kimetokea sasa?
Yesu ameniponya.
Tembea sasa, tembea. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Pokea muujiza popote ulipo. Umepokea kufunguliwa popote ulipo.
Right now is our time to